Nataka kuambia namna hii, my friend, hakuna CS hata mmoja alifungiwa nje, na kama alifungiwa nje, kwa nini hatukumsikia amemvuta kazi? My friend, msikuwe wajinga na especially watu nimeona hawatumiangi akili sana. Mimi nitawaambia hawa watu wa barabara ya Thika Road, si mnawajua ama namna gani? Hawa watu sija mention kabila ya mtu, nimesema barabara ya Thika Road. Ukijishuku shauri yako. Mimi nataka kuambia hao watu ndio watumiange akili hii Kenya, na ndio naona William Ruto akitaka kupeana uongo anachukua hiyo barabara anasimamia pale Githurai, unaona, anaanza sasa kupiga majamaa, anawalamba kabisa. Sisi mliona aliwaambia pale ati amefanya kazi, imagine at 50, 51%. My friend, ulisikia wapi Ruto amefanya kazi 51% hii Kenya? Na ndio mimi nashukurungi sana hawa watu wa kutoka barabara kuanzia Waiyaki Way kwenda hivyo, hawa watu ni werevu. Mimi nawaambia ukweli, sababu my friend akisimama hivi aseme hivyo, wanamwambia bwana, wacha ukora bwana, unatupiga hapa uongo, maliza uwe. Lakini wale watu wa huku wanasherekeanga na wanapigwa uongo. Si unaona leo kama nadanganya watu, si hawatumiangi akili. Si leo wamedanganywa na mchele na nyama, si ni ukweli? Ati maji president mzima wa Kenya anachukua gari anaenda Sagana, anakaa huko, na watu ni wajinga pia, wanakula nyama na mchele. Bata waulize, bwana president, umekuja hapa umetuletea nini ya maana?
Mchele na nyama.
Mchele ya nyama ukule uende ukulie kwa nini alafu usahau? Mimi nataka kuambia hawa watu bwana, William Ruto hakuna development ameleta hii Kenya. Juzi ameenda sijui kufungua sijui ati nini ya maji pale Mount Kenya. Hiyo project yenye ilikuwa pale Uhuru Kenyatta ndiye alianzisha, sio William Ruto. And these people should think, my friends, sijui hawa watu waliozewa wapi hawa. William Ruto aenda atafute another policy ya kudanganya watu, sababu huwezi toka. Imagine president anafungua tapu ya maji. How are you stupid bwana? Mimi nawauliza bwana, wewe Kibaki alikuwa president, si ni ukweli? Uhuru Kenyatta alikuwa president, si ni ukweli? Waliona president anaenda kufungua tapu ya maji, ulisikia wapi hiyo? Alafu anaenda tu kufungua tapu ya maji wapi? Mount Kenya. Mbona hakukuja Western?
Guys, mtuma ka gift. Guys, mtuma ka gift, mtuma ka gift, guys, mtuma ka gift, guys, mnaweza tap your screen, guys, mtuma ka gift.
Hey, bwana, watu lazima. Na saa hii mimi nataka kuambia Wakenya, Wakenya mimi nawaomba, Wakenya mimi nawaomba tafadhali, kuna watu wanataka elimu na sisi kama wanabunge lazima tuelimisha hao watu wa Thika Road.
Mnatuma ka gift, guys, mnatuma ka gift, mnatuma ka gift, mnatuma ka gift. Mnanifollow na mnanifollow na follow back.
Sasa ninawaomba hata tufungue kwa tu bunge la mwananchi pale Kirinyaga, ama jamaa wapate elimu bwana. Ni mang'ombe wote bwana, mimi nakwambia. I am telling you.
Ker, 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 tuma gift, ker, tuma gift, ker, tuma gift, ker, tuma gift.
Sababu saa hii William Ruto saa hii akiwa na kasafari anaenda Nyanza. Unajua at least anaenda kufungua kitu ya maana, wale watu wa Nyanza watasaidika.
Ndio upate uhondo.
Lakini my friend akichukua gari aende hapa, bwana anaambiaga wale watu eti nitakalia watu mbaya sana. Hiyo ndio maendeleo ya Mount Kenya.
Shukran sana Ker, shukran sana Ker.
Yaani hata juzi nilikuwa nashangaa bwana, amekaa juu ya gari anaambia eti atakalia watu.
Kwa style change Face Moja TV. Shukran sana Ker.
Ya mwisho mimi nataka kuwauliza, nataka tu kuwauliza kitu moja. Sisi kama wananchi, sisi ndio tunasafa.
J Smith, shukran J Smith for sending gift.
Sisi ndio watu wengi walipigwa risasi kutu Western na Nyanza.
Shukran J Smith for supporting Face Moja TV. J Smith, shukran sana J Smith for supporting Face Moja TV.
Alafu mtu anakuja hapa kutuambia, niliona pasta mwingine hapa akisema ati akihubiri pale Nyayo akisema ati ukisikia tu Wednesday sijui watu wanaenda kuficha vitu zao.
Na tap tap your screen guys. Mnanifollow na follow back. Mnanifollow na follow back. Shukran sana Ker, number one fan wa Face Moja TV.
Ati imagine pasta mzima anaharibu time yake pale Nyayo, anasimama akihubiria ati anahubiri kuhusu Raila.
Shukran sana Ker kwa kutuma hiyo gift.
Mimi niliwaambia kuna mapasta wengine hapa Kenya wanataka viboko. Sababu is a stupid pastor.
Lilian Lens, thanks for tap tapping the screen, tap tapping the screen, for tap tapping the screen.
Ati hatutabeba, ati hiyo ndio mahubiri. Eti hatutabeba sufuria kwa kichwa. Na wamenyonya wafuasi wako, umewanyonya.
Lilian Lens, shukran sana kwa kutuma gift.
Wao unaweza beba sufuria na wewe ni bilionea.
Lilian Lens, shukran sana kwa kutuma gift for supporting Face Moja TV.
Wajinga nyinyi.
Shukran sana guys for supporting.
President. Okay, yeah, president. Tumeona watu wamechelewa kina Moses Kuria wakakuwa locked outside.
Hii kitu tu inaonyesha tu kwamba these people, they are not serious. Hakuna vile unaniambia umekuwa siku just a week you've been informed that unafaa uende kwa hiyo mkutano, then at the same time bado umechelewa. So it just shows that these people are not serious. In fact, hao watu, kama ni mimi ndo ningekuwa president, kama ni mimi sasa Wajackoyah Junior ningekuwa president, ningewatoa nje, wakaa nje, nichukue timu ingine, watu wenye wako serious. It just shows kama unaona kiongozi fulani amechelewa, inaonyesha kwamba hata hiyo kazi yenye anafanya hayuko serious nayo. Number two, the impact bill. Bill ilikuwa saini na Chirchir Kipchirchir ama venye anajiita. Bill kweli inaenda kuumiza watu, na tulikuwa tunaambia watu kitambo kwamba tunafaa tukataa hii bill. Watu wakasema oh. Sasa imepita. What I want to tell people is that venye imepita hivyo imeanza, unajua hata before hii bill ipite, bill hiyo kitu ilikuwa imeanza kufanya juu, ulikuwa unaenda pale kwa petrol station unapata mafuta ilikuwa ishapanda. So if you compare the price yenye ilikuwa pale kwa ile bill, ilikuwa tu ile yenye mafuta imeshafanya nini, imeshapanda. So hiyo kitu ilikuwa imeshapita kitambo. Now that imeshapita, let us just wait and face the consequences. Let us just face the repercussions. The I wish I knew will come aftermath. Then there is a point that I want to put that this is apart from
Lakini huyu jamaa ni media kumbe ni
the matter, Mr. Speaker, if you allow me. What I want to tell you, kuna kitu tulikuwa tunaongelea but we did not manage to reach. Kuna mtu alikuwa anauliza, kuna mtu ameshinda kiuliza, why is it that in Kenya, in Luo Nyanza hatuna maparties mingi? Mr. Speaker, just allow me to do this kindly. With your due respect. What I want to tell you wanabunge ni kwamba in Nyanza, kule kwetu Nyanza, we only listen to two people. Hello? Nyanza tunasikiza watu wangapi? Mtu mmoja ni Mungu ambaye ako kule juu. Mtu wa pili Raila Amolo Odinga. Sasa ukikuja na hiyo chama yako utaingia nayo wapi? And in Western wanasikiza watu wawili. Mtu wa kwanza ni God, Mungu ambaye aliumba dunia na mbinguni. Mtu wa pili wana listen to Wajackoyah, only two people. I rest my case, Mr. Speaker. Thank you.
Speak to the matter. To begin with, fellow patriots, comrades, friends, the fourth estate, ladies and gentlemen, good evening. Kila mtu punch juu, because that is my slogan. Comrades power, comrades viva. I being the legitimate and the consummate paradigm shifter,
Kibet, Kibet, hizo feelings zako angalia mahali pa kupeleka. Kibet, Kibet,
I want to articulate issues here before the members of the fourth estate.
Kibet, hizo feelings zako angalia mahali pa kupeleka. Mimi I don't, mimi siwezi kublame.
Every patriot and comrade should listen to this keenly and avidly, because this is the lucidity of my sacrosanct and robust point.
Unasikia? Kibet, feelings zako angalia mahali utapeleka, usipeleke, usilete feelings hapa. Utajinyonga bure.
Mr. Speaker, without fear of contradiction, let me begin by saying this. Multiple of times, our comrades have been afraid of the cops, the police, which has been posed to Jacaranda ground. But I will say this, Mr. Speaker, that there comes a time that everyone will not be live in fear, will not be in live with fear.
Sam, I'll follow you back. Nitakufollow back, Sam.
Mr. Speaker, the only weapon God ever gave a human being, Mr. Speaker, is not money, because we can make money. The only weapon that God ever gave a human being is not a detonator bomb. We can make a detonator. The only weapon God ever gave a human being is not a panga or a spear, because we can make them. But Mr. Speaker, the only weapon, the special weapon God ever gave a human being is a brain, because we can never manufacture one. So don't fear the cops. Don't fear the police. What we are saying now is of the benefit of the police fraternity. Mr. Speaker, I'm saying this out of which the sanity, out of which the tranquility, out of which the sobriety must be observed in this bunge, Mr. Speaker. Mr. Speaker, the second point that I must articulate Robust is the killing, the police brutality of the killing of the innocent Kenyans demonstrating for their own right. Mr. Speaker, back to the matter. We have two matters at hand. Number one, the chasing away or the lockout of the CS, the rogue CS. Mr. Speaker, you will bear me a witness that none other than Kithure Kindiki wrote the outcome of the presidential election verdict. I'm saying this with confidence. I'm saying this, that all patriots, comrades and friends will listen to me crystal clear, that no one wrote the verdict and the outcome of the presidential election at the Supreme Court, none other than Kithure Kindiki. Kithure Kindiki wrote the verdict. So to purport and to insinuate that the so-called president of the rogue regime, the crooked regime by the tyrant William Samoei Ruto, locking Moses Kuria Kindiki out is just but a mere PR show. There is no way Kithure Kindiki can be locked out. He was locked out to portray the PR show to Kenyans that William Ruto is up to the task. If William Ruto is up to the task as he purports, he ought to have cracked the whip, Mr. Speaker. He ought to have cracked the whip by sending them away, taking it to the parliament to look at and to investigate the atrocity for them to be out, and the new cabinet CS there should be pointed out, Mr. Speaker. Mr. Speaker, the second matter is the financial bill. Mr. Speaker was there last Sunday because I normally come here only Sunday because I'm busy at work. But last Sunday, Mr. Speaker, I stated categorically that this financial act will affect Kenyans. Mr. Speaker, is not the laughing matter of our comrades, and we cannot say the obvious, but we must dig down to know exactly how will this financial act favor us or affect us. Mr. Speaker, on Sunday, after articulating the issue here, I went back to my house and we all watched Citizen TV, Mr. Speaker. Citizen TV air out exactly what I articulated here. Mr. Speaker, for a very good example. Thank you. Mr. Speaker, for a very good example. If you are a civil servant in this nation, Kenya, this land, Kenya, you are being taxed 3 times. And Mr. Speaker, there is no way, and I will beg to disagree. I use the word beg to disagree with the gentleman in red saying